Je, umekuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni mwanaume? Na je, umekuwa ukigusa tu wakati mwingine unafika kileleni haraka mpaka unajisikia vibaya? Au umekuwa ni mtu ambaye unatamani sana kufanya muda mrefu lakini unashindwa? Basi, nipende tu kukwambia kwamba leo nakwenda kukufundisha mbinu ambayo mwanaume utakwenda kuifanya. Zoezi hilo utalifanya ndani ya siku 21, utaona mabadiliko makubwa na utajiona kabisa uume wako unarudi katika hali nzuri. Inawezekana hata kama uliathirika na mpunyeto, bado zoezi hili ninayokwenda kukufundisha litakuwa ni zuri sana kwako. Utaona mabadiliko, utaona ukisimama tena, utaona kabisa ukitoka katika hali uliyokuwa nao mwanzo na kusogea mbele. Unachotakiwa kufanya, subscribe channel yetu, tuulize swali hapo chini. Hujaelewa chochote niulize, sema dokta, sijaelewa hapa, nielekeze, nami nitakuelekeza na tutazidi kujifunza zaidi. Basi niende moja kwa moja kwenye kukuelekeza kinachotakiwa kufanyika. Zoezi linalokwenda kufanyika hapa ni la msuli wa Kegeli ambao uko chini kabisa huku ya uume wetu, unaunganisha kutoka huku kwenye korodani mpaka kufika kwenye kichwa cha uume wako. Msuli huu mtu yeyote anayekuwa umefanya punyeto kwa muda mrefu unakuwa umelegea sana. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba inakuwa inafanya uume usimame kwa shida sana. Lakini pia mtu aliyefanya punyeto kwa muda mrefu anakuwa ameathiri akili yake na ubongo kwa ujumla. Kwa hiyo ile hali ya kumaintain zile impulse za kwamba sasa nifike kileleni au nisifike, anakuwa anashindwa, anakuwa hana control of the mind. Kwa hiyo huyu mtu moja kwa moja anafika kileleni kwa haraka kwa sababu anafika pasipo yeye kutaka. Yani inakuwa ni, yani ni involuntary, lakini sasa this is more than involuntary. Yani imekuwa sasa ni tendo lisilo be controlled, lakini sasa inakuwa imezidi kwa sababu alishauathiri ubongo wake. Kwa sababu mtu yeyote anayefanya punyeto ni mtu ambaye anatamani kufika kileleni kwa haraka ili aendelee na mambo mengine. Sasa leo unaenda kuanza kutrain ubongo wako kama ifuatavyo. Nenda chooni, nenda uani, I mean, unapokojoa haja ndogo, jitahidi kuibana. Iachie, bana. Bana kama sekunde 5, achia tena. Bana kama sekunde 5, achia tena. Fanya zoezi hilo, unaweza kuubana mkojo katika awamu zaidi hata ya 10. Fanya kila siku, asubuhi na jioni. Ule mkojo wa asubuhi uliobana ambao ndo ukifika unataka kuuachia, yani unasema nikiuachia hapa nimetua mzigo. Ule sasa ndo wakudili nao. Unafika chooni unaubana, hutoi hata sekunde 10, 15. Yaani unaubana, usibane na mkono. Uruhusu misuli ya uume wako wenyewe iweze kubana. Kwa hiyo ile hali utakuwa unaifanya hivyo, fanya hivyo kwa siku 21 mpaka 30. Na vivyo hivyo utaanza kufanya unapokuwa unashiriki tendo lako la ndoa. Ile hali unajisikia kabisa unataka kukojoa, chomoa haraka halafu bana. Yaani unakuwa unauambia ubongo wako kwamba sio wakati sahihi wa wewe kumwaga. Ninakwambia ndugu mtazamaji, utaona mabadiliko makubwa makubwa kiasi cha kwamba utasema yes, nimetumia dawa nyingi ngumu za gharama, lakini kumbe kuna njia rahisi ambayo naweza kujitibu kwa zoezi dogo tu. Basi niseme karibu ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vyetu, naamini unazidi kujifunza zaidi. Karibu, karibu, karibu sana. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa. Usisahau kusubscribe kwa sababu mambo mazuri yanakuja. Karibu.